Uzandiki ni nini? Kuomba, maombi.
Kitu ambacho unasandikia.
Kusadiki ni kukubalika ama kuaminika.
Mimi sijui.
Hapo ni kama kuaminika bro, ama kukubalika. Kuzandiki ni kukubali.
Ni kwenda mahali.
Kusandiki ni kama kusadikika.
Kusandiki ni kama kusaa.
Ni kama umekauka hiyo mtu, umekeuka yeye, ukasandiki kwa kitu fulani ama kile. Hapo chenga kidogo.
Uzandiki ni uzalendo.
Ni kama kuamini kwa kitu fulani.
Usandiki ni mtu ako na fitina mingi, uchochezi.
Kubelieve on something.
Kutoa taarifa mbaya kuhusu mtu fulani.
Maneno yenye haifai.
Tuseme uandishi wa habari
ama kuweka kumbukumbu ama rekodi.
Mtu mzandiki yani mtu mnafiki.
Uzandiki ni bidii.
Uzandiki ni kama kusaidia.
Uzandiki ni ile hali ya kutosikia vizuri, kama uko na shida ya masikio hivyo.
Nilidhani kwamba litakuwa neno rahisi, kumbe sio hivyo.
Unaona, lakini watu wamejaribu, si unaona mtaani na barabarani watu wanajaribu kujibujibu.
Aha.
Zandiki. Sijui kama nitoe vipi mifano yangu mibaya, lakini wacha tu niseme kwamba zandiki ni mtu mwongo, mtu ambaye ni mdanganyifu, mtu ambaye haamini kama Mungu yupo. Hawa watu hawa.
Kwa hivyo uzandiki. Uzandiki ni uongo.
Uzandiki ni uongo na udanganyifu. Na pia kutoamini kwamba kuna Mungu mmoja.
Wacha niongezee. Uzandiki ni unduma kuwili. Mimi namjua Bakari, rafiki yangu. Siku moja tunaenda Thika. Twapitia mahali ambapo napenda kula nyama, lakini najua kule wanakaanga nguruwe. Alafu Bakari ananiambia, leo acha nionje. Atakuwa mzandiki sana.
Mbona unatoa mifano mibaya?
Natoa mfano hai. Kwa sababu unajua kwa Kiswahili watu wanasema msimamo. Ama kwa Kiingereza wanasema stand. Abadan katan. Sifanyi, nilipwe nisilipwe. Wanasiasa wengi, sio wote, ni wazandiki. Kwa sababu leo wanasema hivi, ni ukweli. Wanasiasa wengi ni wazandiki, sio wote. Kwa sababu leo anasema hivi na kesho hilo alilokuwa ambalo amesema halipendi ndiye analizingatia kwa sababu amelipwa.
Ndio maana awali mimi nikasema kwamba nina mfano mbaya, lakini kitu kikaniambia hebu funga huo mdomo wangu.
Kwa Kiingereza,
Lakini Wakenya wanajua, wake wanawaona.
Hypocrisy. Sasa Bakari unaogopa nini?
Asiogope.
Oh, kwani unaogopa?
Manake asha kumsema tusi. Na wale wanasema kuna pesa ilitembea. Alafu kesho wanasema nani alisema?
Nani?
Nani
Mimi sikupewa.
Tulihongwa.
Alafu nani alihongwa?
Alafu kumbuka maadili ya kimaisha kwa misingi ya kisiasa na kidini wakati mwingi hawazingatii.
Haya. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye Nahil kutoka Malindi. Nahil kila siku ana bahati. Nahil kila siku ana bahati.
Nahil huyu.
Haya. Na Nahil Munene huyu hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Nahil.
Naam.
Umesikia uzandiki?
Ndio.
Leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na ki.
Ki.
Kama huo uzandiki.
Unafiki.
Kuna mtu ambaye haaminiki.
Na mwingine pia hadiriki.
Mashirima akipika iliki lazima.
Na pia anajua kupiga deki.
Na pale kwenye mtandao ana mikiki mikiki.
Lakini pia hana mambo ya chuki.
Na mke mwema anajua kupiga deki.
Ashasema hiyo
Ashasema deki mnene.
Samaki.
Basi na wanasiasa wanapenda halaiki.
Basi hebu nipe haki.
Asante sana. Nahil, asante sana.
Asante.
Nipe nikupe hii leo.
Tungekupa mwenyewe.
Na amenipamba kweli.
Kupiga deki.
Samaki.
Huna chuki.
Sina chuki.
Na sisi hatumaki.
Haya, Bakari, uwanja ni wako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo ni kuhusu uchaguzi wa mwaka ujao. Nasema umebaki mwaka mmoja tuingie uchaguzi, la kwenda kama utakavyolisikia.
Muda umesha yoyoma, watu wakapige kura. Tumeshaziwa mbangoma kuvina mduara, watu watafuta vyama waanze kusaka kura. Mebaki mwaka mmoja tuingie uchaguzi. Ni muda wa kujipanga kuzunguka mitaani, wananchi kuwavunga kugawagawa mapeni, mara leso mara unga bidhaa za kampeni. Mebaki mwaka mmoja tuingie uchaguzi. Watu wanajichomeka kwenye vyama vya siasa, na wengine wanasusa wahamana kuondoka, huku wakibweka bweka ili watu kuwanasa. Mebaki mwaka mmoja tuingie uchaguzi. Sisi twataka amani, sio vurugu na fujo. Mkiwa majukwani zipunguzeni porojo, heshima itumieni tuwe kama malugojo. Mebaki mwaka mmoja tuingie uchaguzi. Hili swala la magun naomba mlikomeshe, vijana msiwahini uhuni muwafundishe, kaeni wao chini ili waache kasheshe. Mebaki mwaka mmoja tuingie uchaguzi. Mebaki mwaka mmoja tuingie uchaguzi.
Kwa heri mtazamaji.